Sisi ni kikundi ambao tulipewa mkopo vijana, tulikuwa watu tuko 7, ambao wa kike wawili, wa kiume watano. Ambapo tumekuja wa kike wawili, ambao mara ya kwanza tuliomba mkopo wa milioni 11,400,000 kwa ajili ya kununua malighafi na mashine ndogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulirejesha kwa wakati. Pia tukaomba tena mkopo awamu ya pili ilikuwa milioni 40 kwa ajili ya kununua mashine kubwa na malighafi na vifungashio. Kwa uwezo wake Mungu tunamshukuru Mungu tumeweza kurejesha milioni 40 kwa wakati. Sasa mpango wetu tulionao tunataka kukuza mtaji wetu na kukuza mradi wetu. Karibu. Ambao mbegu za maboga hizi hapa, lita moja shilingi 9,000, lita tatu shilingi 27,000, lita tano 45,000. Tuna pia mafuta ya karanga ndio haya hapa, lita moja shilingi 7,000, lita tatu 21, lita tano 35,000. Lita moja alizeti 6,000, lita tatu 21,000, lita tano 28,000. Karibuni.
Rudia bei ya alizeti.
Lita moja shilingi 6,000, shilingi 7,000 mafuta ya karanga, 9,000 lita moja.
Hapa hapa, kwa hiyo zinazidi kupanda huko.
Ndio.
Sasa hii inakuwa tatizo kwa sababu ya upatikanaji wa maboga.
Ndio.
Kwa hiyo maboga yakiwa mengi, labda huko mbele ya safari bei inaweza ikapungua.
Inaweza ikapungua ndio.
Kwa hiyo hii pia inapanda kwa sababu ya upatikanaji wa karanga.
Ndio.
Alizeti iko kwa wingi zaidi.
Ndio.
Tuna asali ya nyuki wakubwa, tuna asali ya nyuki wadogo, na pia tuna vifungashio tofauti. Tuna kifungashio cha kilo 1, cha kilo 7.5 na cha robo kilo. Vivyo hivyo katika asali, ndio baba, hii hapa ni robo kilo, na bei pia ni tofauti kufatana na ukubwa wa mzigo.
Sasa
Kilo 1 tunauza 10,000, kilo 7.5 tunauza 60,000, robo kilo 3,000. Lakini kwa asali ya nyuki wadogo robo kilo ni shilingi 13,000. Karibu, tuna bidhaa nyingi wajasiriamali wetu. Tuna unga wa muhogo, karibu baba. Lakini pia tuna uwezo wa kutengeneza alcohol drinks na ambayo imetokana na asali, tumechanganya na tangawizi, lakini pia tunayo ya maua ya rosella. Ndio ambayo rosella hiyo unaweza kutengenezea juisi ni nzuri pia, rosella inaongeza damu. Karibu. Tuna bidhaa nyingi tu wajasiriamali wa mkoa Katavi, hasa manispaa ya Mpanda, tunatengeneza peanut butter. Hii yote ni katika kuongeza thamani ya mazao ya mkulima, maana tuna karanga kama ilivyo, lakini tumeitohoa, tumeweza kutengeneza peanut butter katika kuongeza thamani. Bei pia ziko tofauti hivyo hivyo. Tuna matunda ambayo tumekausha, tuna kiwanda pale kwetu ambacho tunatengeneza pia, tunasindika waini na kukausha hizi mboga mboga na matunda. Ndio. Karibu.
matunda gani? Ndizi.
Ndizi hizi hapa
Na hii
Hii hapa ni clips tu katika kujikuza kipato kwa mama wajasiriamali.
peanut butter mnauza kiasi gani?
Tunauza shilingi 10,000, hiyo ni kilo 1. Ndio baba.
Na wateja wenu zaidi ni
Wateja wetu ni wananchi wa kawaida tu. Kwa sababu tuna supermarket ambayo bidhaa zetu tunaziweka pale ndani. Kwa hiyo bidhaa zetu zinafikika kwa urahisi sana, na supermarket iko eneo la wazi kiasi kwamba watu ni rahisi kuziona bidhaa zetu.
Ambayo yanaitwa hybrid, majiko chotara, na pia tuna oven kwa ajili ya kupikia nyama na vitu vingine. Katika jiko unaweza kutumia umeme, sola, simu, power bank au redio ndogo ya kuchaji. Na pia redio ndogo. Ndio, kwa mfano hapa tunatumia simu. Ya, tunatumia simu lakini tunaweka chenga kidogo za mkaa. Wengine wanamwaga chenga kama uchafu, lakini sisi tunaokota kwa ajili ya kupikia. Na kwa mwezi unatumia kiasi kidogo sana. Kwa mfano hapa ni sahani ndogo kama tulivyoweka hapa, tumewasha moto wetu kidogo, lakini hapo sijaunganisha na simu. Lakini nikiunganisha na simu nitaruhusu umeme hapa kwa kutumia simu yangu. Nikiruhusu umeme ipo kwenye simu, ndio. Na simu hii inaweza kupika masaa 10 mfululizo, ndio. Kwa mfano hapa nimeruhusu moto wangu umewaka kwa kiwango hiyo, na inaweza kuwaka kwa kiwango kikubwa zaidi kama tunavyoona kwenye screen pale. Tunaona moto wetu unapowaka kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa una uwezo wa kupunguza pia kwa kutumia adjuster hii hapa. Tunapunguza kwa kutumia kifaa kadogo tu kwa ajili ya kupunguza ile gesi ambayo inakuwa katika mazingira haya, oxygen, kwa ajili ya kuja kuwasha chenga zetu. Badala ya kutupa sisi tunaokota. Lakini pia unaweza kutumia mkaa mbadala kama utakosa chenga. Tuna mkaa mbadala ambao unatumia makaa ya mawe, vumbi ya makaa ya mawe pia unatumia pale.
Lakini pia kuna aina nyingi za mikaa ya mbadala kutumia katika mazingira ya jiko letu, na ni gharama nafuu zaidi kwa mtumiaji wa kawaida wa nyumbani. Mfano kwenye umeme anaweza kutumia shilingi 1000 tu kwa mwezi, uniti 3. Na ni salama kabisa, halina shoti wala kulipuka kwa sababu tunatumia umeme kidogo sana, volti 5 tu katika mfumo wetu.
Kama mkoa wetu wa Katavi uko miongoni mwa mikoa iliyo na udumavu. Kwa hiyo tumekuja na ubunifu wa vipando tuhakikishe kila familia ya mkoa wa Katavi ina vipando vya mboga mboga, vya matunda na mboga mboga za majani ili kupunguza udumavu. Vile vile mbele yako unaona tuna mahindi ambayo tunalima kwa ajili ya chakula ili kuhakikisha Watanzania wanapata chakula cha kutosha. Karibu sana ndugu mgeni rasmi. Asante sana. Asante.
Mgeni wetu kwa siku ya leo, tunafarijika baada ya kutembelea, manake umeona kila kitu hapa ndani na bila shaka wamefurahia, na kwa sababu tulikuwa na muda mfupi sana hatujatembea kila mahali, na hivi ninavyoongea kuna wengine wamejisikia si vizuri kwamba wamepitwa, lakini kwa sababu ya muda mchache tunaamini kabisa tunaenda mahala pengine kwa shughuli kwa siku ya leo, na wengine tutawapa nafasi kwa wageni wengine ambao watakuwa watatembelea kwa muda ujao. Tuchukue nafasi hii ya kukaribisha tena, karibu sana, asante sana.